Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, nikueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda na ilete chini ya dakika 10. Naomba tu uweze kunifuatilia vile tunachanganua siasa hizi ambazo zinaendelea hata kabla ya uchaguzi ujao ama kampeni kuanza za uchaguzi ujao mwaka 2027. Kuna chapisho ambalo linasambazwa katika mitandao ya kijamii la kusema ya kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna linadai kwamba ameweza kujiuzulu. Na chapisho hili linasema kivipi? I have today resigned as the Secretary General of the ODM Party. I will announce my next political move in the course of next week. See you at the general elections 2027. Kwa sababu tunachanganua kwa undani. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza, je, chapisho hili ni la ukweli ama ni gushi? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni na ukaribisha, njoo ingia na viatu pasipokuwa na wowote. Jumuika na wale ambao wamekuwa wakitazama lakini bado hamja subscribe, consider subscribing kwa kubonyeza hicho kitufe cha kusubscribe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Watazamaji waheshimiwa wenzangu, nashukuru sana kwa kuzidi kunipiga jeki na barikiwa tena zaidi. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza, chapisho hili ni la ukweli ama ni gushi? Number 1, kulingana na vile tunachanganua, kwa sababu sisi lazima tuhakiki chochote kabla ya kukileta hewani na kufuatilia, ndio maana tunasema ni uchanganuzi. Chapisho hili ni gushi hata ingawa linaendelea kusambazwa katika mitandao la kijamii. Kwa nini Omokenya TV tunathibitisha kwamba ni gushi ama fake? Number 1, nimepitia mitandao ya kijamii ya Edwin Sifuna, sijaona popote pale ameandika. Hata katika mtandao wa Facebook aliandika mwisho siku 3 zilizopita. Nimeona Twitter, sijaona. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, no official letter, yani hakuna barua halisi ambayo imesambazwa kuhusiana na kujiuzulu kwa Edwin Sifuna. Number 3, mtu hawezi kujiuzulu kwa mtandao, lazima kuwe official. Hata chama cha ODM kiweze kuthibitisha kupitia usimamizi wa chama, maybe mwenyekiti ambaye ni Gladys Wanga. Lakini Waswahili walisema ya kwamba lisemalo lipo kama halipo linjiani laja. Swali tunajiuliza katika uchanganuzi sasa, kuna uwezekano Edwin Sifuna kuondoka katika chama cha ODM ama kuwa msimamizi katika kiti ambacho anashikilia cha ukatibu mkuu katika chama hicho? Number 1, ndio nakubaliana, huenda Edwin Sifuna wakati utafika na atajiondoa. Kwa nini? Sifuna yeye mwenyewe aliweza kukiri kwamba siku ile itafika chama cha ODM waamue na kusema ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 watamuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto. Hawezi kusoma hayo kwa sababu katibu mkuu ndiye anastahili kusoma yale ambayo yanapitishwa katika chama cha ODM. Kumaanisha wakati anakataa hawezi kusoma, ni thibitisho kwamba ataondoka chama cha ODM ikiwa ODM itamuunga mkono William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Msije mkasema ni mimi nimezungumza hayo, tusikize sauti yake Edwin Sifuna alivyosema yeye mwenyewe.
Wanachama wa ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma. Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Je, ODM itamuunga mkono Rais William Ruto? Ndio. Kwa nini? Yule ambaye ni mwenyekiti katika kamati ya bajeti, ndio Sam Atandi, yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba ODM Haina mtu wa kuunga mkono kiti cha urais ila tu ni Rais William Ruto. Yule ambaye haridhiki aondoke chama cha ODM. Alikuwa anamlenga nani? Nadai ni Edwin Sifuna. Tusikize.
Leaders in ODM who have claimed that when before Raila Amolo Odinga passed on, that he did not endorse President William Ruto and that the ODM party should be able to field a presidential candidate 2027. I want to challenge those leaders. There is nobody in ODM who can run for president as at now, because Raila Amolo Odinga did not prepare anyone to run for president. If there's a leader there who thinks he can run for president, come out and also tell us whether you have capacity to defeat President William Ruto. Some of these leaders who are claiming that Raila Odinga did not say we endorse Ruto, they are tiny small leaders. Some of them are still even using diapers. ODM is not ready to run for presidential candidate in 2027. And if you think you can run for president, you will not use ODM, use your own party. Please exit. Exit yesterday. We have so many leaders who can fit in your shoes, that we have many other leaders who can be Secretary General, who can be what. So if you think Ruto is very bad, don't wait, because
Na sasa ulipotegea vizuri, Atandi alisema ya kwamba as Luo community we have decided to support Ruto. That means swali ambalo tunajiuliza, kwa sababu wengi tulikuwa tunaamini kwamba ODM ni chama cha kitaifa, mbona akasema as Luo community? Because yeye yako ODM ni chama cha maybe, chijazie wewe mwenyewe. Number 2, kuna uwezekano wa Sifuna kuondoka ODM. Number 2 ndio Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi watajumuika na wengine, kwa sababu sasa hivi wanaaminika kuwa third force, ili wasajili chama kipya cha kisiasa. Na wakiunda chama kipya cha kisiasa ni tikiti ambayo iko direct, wataondoka katika chama cha ODM. Kwa sababu siasa zinabadilika, hatuwezi jua ni nani wataunga mkono katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Lakini Sifuna nimemuona mara mingi akiwa na Stephen Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka alikuwa rafiki wa kina kwa Raila Odinga, kumaanisha ndio maana Edwin Sifuna alikuwa anamfika karibu na anaendelea kumfika karibu. Babu Owino anamfika karibu Kalonzo Musyoka kwa sababu walikuwa katika mrengo mmoja wa Azimio na unaendelea kuexist kwa sababu haujafutiliwa mbali muungano ule wa Azimio la Umoja One Kenya, bado ungali unaendelea kufanya kazi. Kumaanisha kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027 tutakuwa na siasa ambazo ni za kufurahisha. Ndio maana tunaomba Maulana akae katika kiti cha enzi atuweke ili tushuhudie. Lakini katika uchaguzi ujao tuwe na amani, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Kura zitaisha, tuendelee kuwa Wakenya. Kura zitaisha, tuendelee kuwa majirani. Kura zitaisha, tuendelee kuwa marafiki. Hakuna haja ya kuwa na tofauti, ila tu tudumishe amani kama Wakenya. What do you think? Sifuna atastahimili makali ya chama cha ODM na aendelee kuwa katibu mkuu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, kuna uwezekano Edwin Sifuna kustahimili makali katika chama cha ODM na kuendelea kushikilia wadhifa ambao anashikilia sasa hivi? Kulingana na wewe, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda mahali popote mlipo. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, hasa kwa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa humu nchini. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.